Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa familia zetu. Ni asante kwa baraka nyingi ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwake Kristo. Tunapoweka imani yetu kwake Kristo, tunapoweka matumaini yetu kwake Kristo, yeye tu hutuongoza na hutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni 48, tutasoma mstari wa 17 hadi 22. Yosefu alipoona kwamba baba yake ameweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, hakupendezwa. Basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuuondoa juu ya kichwa cha Efraimu, aweke juu ya kichwa cha Manase. Akamwambia baba yake, sivyo baba, huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Lakini baba yake akakataa akisema, najua mwanangu, najua. Wana wa Manase pia watakuwa taifa kubwa na mashauri. Hata hivyo ndugu yake mdogo atakuwa mkuu kuliko yeye, na wazao wake watakuwa mataifa mengi. Basi Israeli akawabariki siku hiyo akisema, Waisraeli watayatumia majina yenu kubarikia. Watasema, Mungu akutendee mema kama Efraimu na Manase. Ndivyo Israeli alivyomweka Efraimu mbele ya Manase. Kisha Israeli akamwambia Yosefu, kama uonavyo mimi niko karibu kufa. Hata hivyo Mungu atakuwa pamoja nanyi na kuwarudisheni katika nchi ya babu zenu. Zaidi ya hayo, nimekupa wewe, wala si ndugu zako, eneo moja milimani nililo wanyang'anya Waamori kwa upanga na upinde wangu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini baba yake akakataa akisema, najua mwanangu, najua. Lakini baba yake akakataa akisema, najua mwanangu, najua. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akikwambia najua, anamaanisha kwamba anaelewa kile ambacho anafanya. Anaelewa matokeo ya kile ambacho anafanya ni yapi, na anataka iende namna gani na itakuwa aje. Itakuwa aje? Iende namna gani na itakuwa aje? Anaelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Najua kuna wakati wanadamu, kuna vile tunataka mambo iende kwa mtindo fulani, lakini Mungu anajua anataka iende namna gani. Kuna hata wakati watu wanataka usibarikiwe, Wanataka usikutane na baraka, lakini Mungu mwenyewe anajua na anajua kila ambacho anaenda kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Mimi napata matumaini makubwa ndani yangu kwamba Mungu anajua. Mungu anapojua, hata kama ni gumu atakupitisha ndani. Mungu anapojua, Mungu kama anajua, kuna jambo atatenda ambalo litabadilisha hali yako. Kuna kitu atafanya ambayo itabadilisha kila jambo, kwa sababu Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Jinsi ajuavyo Mungu sio jinsi tunavyojua sisi. Mwanadamu anaweza angalia vitu kwa upendeleo, madharau, kikabila, kindugu, oh, huyu ni mtu wangu, kiurafiki, lakini Mungu anavyoangalia vitu ni tofauti. Mungu anavyoangalia mambo ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Ni tofauti. Lakini mtazamo wa Mungu wa mambo unaleta tofauti katika maisha yetu, unaleta baraka nyingi, hauna ubaguzi, na Mungu anaweza akatumia mtu yeyote wakati wote, anaweza akabadilisha maisha yako. Neno moja hivi lake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako linabadilisha kila jambo. Ndio maana anasema ninajua. Ndio maana anasema ninajua. Ndio maana anasema nina gani? Ninajua. Kwa hivyo mimi na wewe tusiogope. Mungu anajua yale ambayo watu wanakupangia. Mungu anajua kwamba watu wanataka kukuzuia usifike kwenye meza ya baraka. Anajua. Wanataka kuzuia usipate hata promotion kazini. Mungu anajua. Anajua wanataka kuzuia ubaki ukiteseka, ukiumia. Mungu anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu anafanya nini? Anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua. Mungu anajua. Kwa hivyo yote ambayo watu wanakupangia, yote ambayo watu wanakupangia, wanataka kukufanyia, wanataka kutumia kukugandamiza, Mungu anajua. Kwa vile anajua, anajua atafanya nini. Anajua atafanya nini. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye somo letu la leo, Yosefu ako na watoto wawili, Efraimu na Manase. Yosefu alitaka Manase, baba yake abariki Manase. Kuna wakati alikuwa anapishanisha mikono za baba yake na kwa watoto hivi hivi kuchanganya. Kuna watu wanafanya hivi, wanapoona kitu inakuja kwako, baraka inakuja kwako, wanaipishanisha ili iende katika mikono za watu wengine, ili usije ukakutana na baraka yeyote mikononi mwako. Wanapishanisha mikono ili usipate baraka. Na sio watu wa mbali. Yosefu, Efraimu na Manase ni watoto wake wote, ambao unaweza fikiria kwamba sawa, awe ni Manase awe ni Efraimu, bora ni watoto wangu wamebarikiwa. Kumbe sio hivyo. Kuna hata watu wetu wa karibu wanapoona tunaenda kubarikiwa, wanapoona baraka zinaingia katika mikono zetu, hawafurahii. Unaweza pata kuna mtu wao ambao wanataka. Kuna mtu wao ambaye wanataka. Ambao wanataka. Kwa hivyo hata kuwa careful katika maisha. Utakuwa unakaa na watu wa ukoo wako, watu wa familia yako, sio wote wanakutakia baraka. Sio wote wanashangilia kwamba unapiga hatua mbele. Sio wote. Fikiria watoto wa Yosefu anapishanisha mikono ili Manase abarikiwe na sio Efraimu. Yaani ujanja unafanywa fulani. Ujanja fulani unafanywa ili kufanya mambo yasiendelee mbele vizuri. Fanya mambo yasiendelee mbele vizuri. Nimesema hawafurahi kwa sababu wako na favorite wao, wako na mtu wao ambao wanataka abarikiwe, sio wewe. Lakini Mungu anajua. Kwa sababu Mungu anajua, akisema anakubariki, atakubariki. Hakuna mtu atakayezuia baraka zako. Hakuna mtu atakayezuia baraka zako. Mungu anasema unabarikiwa, unafanya nini? Unabarikiwa. Kwa hivyo ashajua mipango za watu. Ashajua hila mbaya za watu. Ashajua kwamba wanataka wakuzuia makusudi usiweze kubarikiwa. Mungu ashajua. Na kwa vile anajua, anajua atafanya nini ili Uendelee tu kubarikiwa. Anajua afanye nini ili uendelee tu kufanya nini? Kubarikiwa. Ndio maana tunasema mawazo ya mwanadamu sio kama ya Mungu. Mwanadamu anaweza kukupangia, kukulaani, kukuharibia maisha, lakini Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakufanya nini? Atakubariki. Anajua wanayokupangia, anajua wamekutenga. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 utaona Mungu alikuwa anajua Daudi wamemtenga na wamemweka kule shambani. Akasema lakini hata kama yuko kwenye shamba, kwenye kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo, mimi nitamwandaa na atakuwa mfalme. Najua. Mungu anajua. Wana Padre Pio, mimi nimewaambia maneno yawape nguvu kwamba Mungu anajua. Mungu anajua watu wanakuonea wivu, anajua. Kwa hivyo anajua atafanya nini. Anajua atafanya nini. Anajua uko na njaa, hauna chakula, atakuunganisha na huyu mama mjane jinsi alivyomlisha nani? Eliya, na akabarikiwa. Anajua uko kwenye vifungo za nguvu za giza, wamekuendea kwa waganga, kwa wachawi, anajua. Kwa hivyo mwenyewe atafanya jambo ambalo litabadilisha hali yako. Nitabadilisha hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia Danieli. Mungu anajua. Alijua Danieli amechongewa, ameonewa wivu, wafanyikazi wenzake wamemgeuka na wamemtengenezea njama na kumrusha katika shimo la simba. Mungu anajua. Kwa sababu anajua, alifanya nini? Akatuma malaika wake wakafunga mdomo ya simba ili isimuume. Mungu anajua. Kwa vile Mungu anajua, kwa sababu Mungu anajua, kuna jinsi anavyobadilisha hali zetu. Kuna jinsi anavyobadilisha hiyo hali yako, kwa sababu anajua yale ambayo unayapitia. Kwa sababu anajua yale ambayo unapitia, kwa hivyo atabadilisha hiyo hali yako. Kusoma Yohana, Injili ya Yohane sura ya 2, alijua hawana divai. Kwa hivyo kawatengenezea nini? Divai. Mungu anajua. Kwa hivyo hiyo hali yako yote ambayo unapitia, Mungu anaijua. Na kwa vile Mungu anaijua, Mungu atabadilisha, haitabaki hivyo. Haitabaki hivyo. Mungu anajua magonjwa ambayo inakutesa, anajua maadui ambao wameinuka kukuweka chini, anajua kila jambo. Kwa vile anajua kila jambo, anaenda kukutetea, anaenda kukupigania, anaenda kukufungulia njia. Hautakwama mahali popote. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumsadiki Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kumsadiki Mwenyezi Mungu. Yosefu alipoona kwamba baba yake ameweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, hakupendezwa. Nimewaambia hata kuna watu wengi wetu wa karibu wanapoona tunabarikiwa hawapendezwi. Hawafanyi nini? Hawapendezwi. Wanapoona tunabarikiwa, wanapoona kuna baraka fulani inataka kuingia katika mikono mwako, hawapendezwi. Unapoona njia zako zimeanza kufunguka, hawapendezwi. Na ni watu wetu wa nini? Wa karibu, sio wa mbali. Na utapata hata wamefanya jambo lolote kuzuia tusibarikiwe. Sikia, basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuuondoa juu ya kichwa cha Efraimu auweke juu ya kichwa cha Manase, kwa sababu wako na watu wao, wako na watu wao ambao wanataka wabarikiwe, sio mimi na wewe. Wako na watu wao ambao wanataka wabarikiwe, sio mimi na wewe. Lakini kwa sababu Mungu ametazamia, amepanga kutubariki, atatubariki, hawatazuia chochote. Kwa sababu Mungu anajua nia yao, anajua hila zao, anajua mipango yao yote ambayo sio mizuri kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka sasa Yosefu anatoa, anataka kuondoa. Yaani wanataka usibariki, watatoa mikakati yote ya kutaka kukubariki, wataitoa, lakini Mungu atakutetea, hawataondoa. Amina, hawatafanya nini? Hawataondoa mikakati yote ya kubariki wewe, hawataiondoa. Lazima utabarikiwa. Lazima yale ambayo Mungu alinuia kufanya ndani yako atafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Atafanya, Mungu atafanya. Akamwambia baba yake, sivyo baba, huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Tafadhali weka mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Mpaka hata wanapeana sababu, huyu ni mzaliwa wa kwanza, huyu nini. Wanatoa sababu za kufanya usibarikiwe. Watatoa sababu, watasema wewe sio wa kwao, wewe sio wa kabila lao, wewe sio wa nchi yao, wewe sio sijui nini, wewe nini nini. Lakini Mungu amesema anaenda kukubariki. Mimi najua. Hawatanielezea. Mungu anasema hawatamuelezea, anajua cha kufanya. Yeye ni Mungu.
Wewe ni nani unataka kurekebisha Mungu? Ati tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Lakini baba yake akakataa akisema, najua mwanangu, najua. Mungu akisema najua. Je, kuna mwanadamu atasimama hapo na kierere yake aseme wewe weka hapa, bariki huyu, usibariki huyu? Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Tuache Mungu afanye kazi yake. Tuache Mungu abariki watu wake. Tuache Mungu afanye jinsi anavyotaka. Mungu hakubadilisha, alimbariki. Alimbariki Efraimu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakubadilisha. Unajua kuna watu wanajifanya wanataka kukosoa wakati kitu ni chako, wewe unataka ubarikiwe, wewe unataka sijui ufanyiwe nini. Wanajidai wanataka kukosoa, kurekebisha, sijui kufanya nini. Lakini hakuna chenye wataweza. Baraka zishaingia katika mikononi mwako, ushateuliwa kubarikiwa. Yaani mwana Padre Pio kuwa na amani kwamba Mungu anajua. Mungu anajua hila zao. Mungu anajua ni wewe anataka kubariki. Mungu anajua ni wewe anataka kubariki. Mungu anajua ni kila kitu ni wewe anajua. Kwa hivyo usiogope. Unaona Israeli alisimama imara. Hivyo ndivyo Israeli alivyomweka Efraimu mbele ya Manase. Utaekwa mbele. Walitaka ukae nyuma, lakini utaekwa wapi? Mbele. Utaekwa mbele. Utaekwa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiogope, wana Padre Pio, tusiogope. Mungu ako na mpango na sisi. Ni mpango wa kutubariki, ni mpango wa kutuweka tu vizuri. Hakuna mwanadamu atabadilisha. Hakuna mtu atabadilisha. Kwa hivyo tufanye nini? Eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Usihangaike na wale ambao wanataka kuzuia baraka zako. Zitakuja tu, hazizuiliki. Asemacho Mungu juu ya maisha yako ndio hicho chenye utapambana nacho. Hawa watu wengine achana nao. Wache waongee, wache wapige mdomo. Weka vizuri Mungu kwa sababu, alafu usiogope. Mungu amesema anajua. Hata madhaifu yetu anajua. Changamoto tunapitia anajua. Yale ambayo watu wanatupangia mabaya ili yatuumize anajua. Kila kitu Mungu anajua. Kwa hivyo kwa vile Mungu anajua kila kitu, usiogope. Na huyu Mungu ambaye anajua kila kitu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Alafu pia uwe makini, uwe careful. Yakobo Yosefu anapendelea mtoto wake mmoja anaacha mwingine, ila hali wote wakibarikiwa ni mtoto wake. Kwa careful. Tuzidi kusali, kushiriki katika misa takatifu na tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Kwa njia kipekee nakushukuru kwamba ukishatuteua kubarikiwa, hakuna mtu anaenda kuzuia. Ratiba zote za kutaka kuzuia tusibarikiwe, naomba Mungu ukaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Watataka kutuzuia kwa maneno, kutuharibia heshima, kutunyima kile ambacho ni chetu, kutumia ukabila kufanya vitu tofauti ili tusibarikiwe. Lakini Mungu, vile wewe unaendelea kutamka maneno ya baraka na kuweka mkono wako juu yetu, tunaenda kubarikiwa, tunaenda kufunguliwa, tunaenda kuwekwa vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee tu kutembea. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee tu kuonekana katika maisha yetu. Naomba Mungu ukatende na ukatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, usikubali watu kubadilisha baraka zetu au kutuzuia tusibarikiwe. Bariki maisha yetu, bariki familia zetu, bariki maisha yetu ya kiroho, bariki maisha yetu ya kifedha, tufungulie njia. Natamka neema ya multiplication katika mikono za wote ambao wananisikiliza. Kutana pia na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Baraka za Mungu zikatufuate. Mungu, wewe ambaye umesema unajua, shughulika na kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Unajua maisha yetu, unajua changamoto zetu, unajua yote ambayo tunapitia. Katende na katende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili watu wasije wakacheza na baraka zetu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.